Hakika damu ya Yesu yaweza mambo yote, maombi yote ambaye mmeenda mbele za Mungu, Roho wa Mungu ameweka saini na amesema imesikizwa. God bless you. Mungu awabariki sana na tuendelee kumtukuza huyu Mungu na kumpenda huyu Mungu kwa sababu ni Mungu ambaye anajibu maombi. Thank you very much, praise and worship. Mnaporudi pale katika viketi zenu ili kulisikiza neno la Mungu. God bless you. Mungu awabariki sana. Mkae tu hapa Brian, usiende nyuma sana. Kaa tu na huyo kijana hapo, na brother Joshua hapo. Kana brother Joshua hapo. Pigia brother Joshua makofi, mtumishi wa Mungu brother Joshua makofi mazuri kwa kazi nzuri ambayo ameifanya kipindi hicho, umekiendeleza vizuri zaidi. Mungu akubariki. Kawaida yetu sisi hapa Hema la Maombi, kwa wale ambao wako nyumbani wanashanganga, tunaanzanga kwani kwa mahubiri peke yake tunakuwa na kipindi kirefu sana mpaka tunashinda kwa kukava yote. Tuko na kipindi cha maombi, cha kuabudu kwa nyimbo za kuabudu, baadaye ndio sasa neno la Mungu linafuata. Kwa hivyo Mungu awabariki sana hata wale ambao mko nyumbani. Kumbuka tunatazamwa na wengi wenye wako nyumbani pia, tunawabarikisha na kuambia ni asante kwa kutazama mahubiri yetu ya hekalu la Hema la Maombi. God bless you. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako karibu katika ibada ya siku ya leo. Ambia mwenzako ibada hii lazima ni yako, kwa sababu Mungu amesababisha upatikane. Amen. Kwa majina naitwa Samuel Hinga kwa wale ambao hawanijui, na kwa jina lingine wananitaga Samiwa Kitemwe, wananijua kwa jina ya muziki, lakini sasa nikiwa hapa kanisani najiita tu jina langu Samuel Hinga. Ninamtumikia Mungu katika hekalo hili la Hema la Maombi. Bwana asifiwe. Na tuko na watumishi wengine wengi ambao tunafanya kazi pamoja na wao, na Mungu awabariki sana kwa ajili ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Siku ya leo ninataka tuongelee kuhusu kubagain. Sijui kubagain kwa Kiswahili inakuwa ni nini? Ile kuongelea kitu. For example, nikisema bargaining, wakati kama sisi wanabiashara tuko pale kwa biashara, huwa kuna venye naweza kukuambia bei, lakini uko na ruhusa ya kubargain, yani kujaribu kuongea upunguziwe. Sijui kama umenielewa, nadhani tumeelewana. Nikitumia hiyo jina ya kizungu bargain, usiseme haukujua. Kunegotiate. Nimesema ni kubargain, yani kujaribu kuongelea lile jambo ambalo pengine liko mbele yako. Bwana asifiwe. Hapa ama kuna watu wanakuanga na roho ingine ambayo sijui ni roho aina gani ambao hawajui kujitetea. Ukiambiwa tu kitu ni pesa fulani, unajipata sasa umetoa hiyo, na kama ungeongea pengine ingepunguzwa. Bwana asifiwe. Sasa hapa kuna jambo ambalo nataka niongelee ambalo ni hiyo kubargain ama kunegotiate. Bwana asifiwe. Wakati umejipata kwa situation ama pengine kuna mambo imekuhapenia, pengine ni laana imekuja kwa masikio yako, kwa sababu hapa duniani mambo inakuwa tofauti sana. Unaweza kuwa wewe ni mtu mzuri, lakini kwa bahati mbaya ama mzuri ujipate unasukumiwa laana na ikuje kwa masikio yako, na ukiisikia kwa masikio yako inamaanisha sasa ni kama imekushika. Lakini kubali ama ukatae, uko na uwezo wa kunegotiate. Bwana asifiwe. Uko na uwezo wa kunegotiate na kupinga lile jambo, na hata si kama sio kupinga, kuna venye unaweza bargain upate mambo, hata kama ulikuwa umeamua mambo mabaya, upate mambo yale yamekosa nguvu tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wakati umejipata ukiwa katika situation ambayo unaona ni kama hauwezi jitoa, kuna uwezekano unaweza jitoa, hata kama unaona ni kama haiwezekani, unaweza jitoa. Niulize kiaje? Kuna maandiko hapa nilisoma ikanishangaza sana. Hebu tusome na wewe hii maandiko na uniambie ni nini hapo unasikia. Maandiko haya yako katika Yohana 11. Fungua pamoja nami Yohana 11 na tutasoma 42 na 43 na 44. Yohana 11, 42, 43 na 44. Inasema hivi: nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Huyo ni Yesu anaongea. Na mahali penye alikuwa anaongea nataka sasa ujue ni wapi. Nikisoma huu mstari mwingine utajua moja kwa moja ni wapi alikuwa anaongelea hivyo. Haya, 43 inasema hivi: naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Mimi ninajua sasa umejua penye tuko sasa katika Biblia. 44 ambayo ndio nataka nimalizie nayo kwa hiyo kwanza chapter ya kwanza ambayo naongea kuihusu, inasema hivi: akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamuache aende zake. Hapa 44, hapa ndio kuna message yangu. Nataka usikize vizuri. Huyu jamaa alikuwa katika kaburi, tayari alikuwa kwa kaburi na alikuwa amefungwa na zile nguo ambazo zilikuwa zinafunga wafu nyakati zile. Kitambo hakukuwa na maneno ya sanduku. Hii maneno ya sanduku imeletwa na hii wazungu wa juzi tu. Sanduku haijazika watu miaka mingi. Watu kitambo walifungangwa, na hata saizi kuna watu wameshikilia ile desturi. Nafurahingi sana wakati nasikia historia yao, kwa sababu tunawaona, sio historia, ni kuwaona, tunawaona sasa wakifanya vile. Waislamu huwa mtu akifa hawamziki na sanduku, kama hujawahi jua. Bwana asifiwe. Na ile desturi yao ni desturi ambayo iko kwa miaka za kitambo sana, kwamba mtu akifa kuna venye alikuwa anafungwa na leso. Sasa hapa Lazaro alikuwa katika ile nyakati ambayo haikuwa ni sanduku, ni kufungwa, alikuwa amefungwa round. Inamaanisha mikono yako inawekwa vizuri kuanzia kwa kichwa kurudi mpaka kwa miguu unafungwa. Lakini kuna kitu iliniajabisha hapa 44, ati kwamba baada ya Yesu kumwambia toka katika kaburi kwa sauti kubwa, yule jamaa, hebu sikia 44 venye nasema, akatoka nje yule aliyekufa. Sikiza vizuri kabisa, amefungwa sanda miguuni na mikononi na uso. Nataka ujiulize tu swali, huyu jamaa na amefungwa kila pahali, alitokaje kwa kaburi na akakuja nje? Na unajua Biblia haiwezi danganya. Inasema vizuri, baada ya kuitwa na Yesu alitoka kama amefungwa kichwa, mikono na miguu imefungwa. Lakini sasa sijui kama alikuja na ile design ya kurukaruka kama kangaroo. Kuna movie inaleta niliyoiona ingine ikanishangaza sana. Jamaa moto akaona ni jamaa wale wa kitambo, inaitwa God Must Be Crazy. Kuna movie niliyoiona jamaa amefungwa mikono na miguu, akaona moto ndio hii, akaona sasa ataugua. Sasa kujiokoa ilibidi arukaruke. Sasa kwa huu ulimwengu wa kiroho sidhania kuna kuwa na mchezo. Vita zingine ama mambo zingine zinaweza kuwa zimekufunga kiwango kama hicho, kwamba miguu yako na mikono yako imefungwa. Lakini kitu chenye tumejua ama tumegundua hapa, kumbe hata kama umefungwa bado unaweza move. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama Lazaro alitoka kwa kaburi kama amefungwa kuanzia kwa kichwa, mikono na miguu yote ilikuwa imezingirwa ile kitu. Na kwa hivyo mstari wa 44 inasema hivi, baada ya yeye kutoka nje, hapo ndipo Yesu akawaambia wale ambao walikuwa karibu hapo, wakamwambia sasa hebu mfungueni. Lakini tayari amefanya nini? Alikuwa ameshatoka, amekuja mpaka karibu na Yesu. Nataka upate ufunuo ambao uko katika hii maandiko. Yaani jamaa alikuwa amefungwa kabisa, lakini ali make sure amechomoka. Na baada ya kuchomoka pale ndipo Yesu akaamuru watu, mfungueni zile vitu zenye zimemfunga sasa. Hiyo ni kumaanisha wewe ndio unakuwa mtu wa kuzubaa na kuona sasa wewe ulifika mwisho, ati unasema sasa wewe hauna mtu wa kukusaidia. Lakini kitu chenye tumegundua, kama wewe ni mtu ambaye unamwamini Mungu, bado uko na uwezo wa kumove hata kama umefungwa kuanzia macho. Unajua kuna watu wamefungwa kuanzia macho. Macho wakati umefungwa, hiyo sana ilikuwa inafunga kuanzia macho kurudi mpaka miguuni, na sasa hiyo umewekwa vizuri kabisa ili kukaze kabisa. Hapa maandiko haya yanatuonyesha kwamba kuna uwezekano kwa situation yenye uko, hata kama ni situation ambayo inaonekana haina tumaini, kuna uwezekano utoke, na ukishatoka tu hivi, msaada wako uko tu hapo nje. Mungu ataamuru aseme huyu mtu sasa afunguliwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuwa wamefungwa, hakuna kitu unaona, hauonagi mahali. Ukiangalia mbele hakuna kitu unaona. Ukisema ni kutembea mahali, hakuna mahali penye unaweza enda. Unaona kabisa mimi mpaka miguu yangu ilifungwa, mikono yangu ilifungwa. Roho ya kifo. Leo nataka tuongelee hiyo spirit ya kifo, ambacho watu wengine wamekufa lakini sio kifo chao, bado kuna uwezekano wafaulu na waendelee na maisha yao. Bwana asifiwe. Kuna watu walikufa hicho kifo, wamefungwa miguu na mikono. Mtu unapata mpaka hata kama ni kuolewa, ulizaliwa hapa Langas, ukaolewa hapa Langas, ukasomea hapa Langas, na hata kukufa, kitu ya maajabu, unakufia tu hapa Langas, unakuzika tu bado hapa Langas. Hiyo ni spirit ambayo ulishafungwa. Kuna kitu ilikufunga maisha yako yote, hautawahi move. Yaani utakaa tu mahali pamoja miaka yako yote. Mimi napendaga sana watu ambao huwa wanaenda mahali na mahali, unapataka maisha yao inafaulu kupitia ile kumove, kupitia ile kumove. Kuna watu sasa hata kama ama unapata wengine walishafanya jambo, lakini lile jambo kwa sababu lilikuwa limefungwa halikufaulu. Pengine ni mtu mpaka unapata mtu anakupea historia, anakuambia unaona Sierra Leone wakati kulikuwa na vita, mimi nilikuwa mwanajeshi wakati huo na tulipigana vita, hakuna bunduki hata moja ambayo sijui kutumia. Unarudi nasikia anakuambia ninunulie kwa kahawa hapo, ninunulie kwa kahawa hapo. Nataka uone. Yaani jamaa amefungwa. Amefungwa. Sasa yeye hadithi ambayo amebaki nayo ni ya miaka ya kitambo. Ati anakuelezea, ai, mimi Nimekuwa huko, kuna wakati nimekuwa huko, kuna gari ambayo nilikuwa nimeandikwa huko ya kubeba mkubwa fulani. Nimekaa hiyo mpaka Seattle, hiyo area yote huko, sijui wapi Birmingham, hiyo yote nimekuwa huko. Unaona, unasikia wewe. Nitishie supu hapo. Nitishie supu. Yaani kai. Yaani hii jamaa ako na historia ya chenye aliwahi kuwa kizuri, lakini sasa hayuko. Ni mtu mwenye amefungwa huyo. Alishafungwa. Eh? Yaani anakupea hadithi ndio apate chance ya kukuambia. Sasa mimi unaona wakati wa Kenyatta, mimi nilikuwaga dereva wa Kenyatta na tulikuwa watu ambao tulikuwa tunapendwa sana na mzee. Eh? Sasa unashangaa hii story yote, alafu baadaye ninunulie. Sasa wewe nitishie kwa chai ya pona dazi. Yaani hiyo hadithi yote anakupea ni ya kukuingisha box ndio ufanye nini? Yaani alikuwa, lakini ni historia anaongelea. Ni mtu mwenye alishafungwa. Hakuna kitu aliwahi fanya kikafaulu. Lakini hapa tumeona kuna uwezekano. Kuna uwezekano unaweza move na uendelee na maisha. Bwana asifiwe. Kunegotiate. Nilisema nataka tuongee kuhusu kunegotiate. Kuongelea. Kuongelea jambo lolote ambalo pengine liko mbele yako. Aidha ni la laana. Juu unaweza pata mtu kama yule ni kulaaniwa, kuna mtu alimfunga. Kuna mtu alimfunga akamwambia hautawahi faulu. Sasa hata baada ya kwenda ng'ambo akaenda Amerika akarudi hana maisha. Wengine pengine kuna mtu aliongelea, kama kuna dada moja aliwahi ambia jamaa walikosana, sijui alimpachika mimba akarudi akakosa kumsaidia na akamwachanisha hivyo. Huyo msichana akarudi akamwambia kijana, umenifanyia hivyo, kwako hakutawahi patikana mtoto. Hivyo tu, yani hautawahi lea, hutawahi lea mtoto. Yule jamaa akakaa miaka na miaka. Ile story hata alikuwa amesahau, akafika mahali akaoa. Baada ya kuoa wakakaa na bibi yake miaka 15 bila kupata katoto. Ndio jamaa akakumbuka mara moja kuna demu aliwahi kuwa na yeye ujanani na akamwambia wewe kwako hakutawahi lia mtoto. Imagine ilibidi apange sasa venye atamtafuta. Akamtafuta, akaenda kanisani kwanza alienda deliverance. Unajua watu wengi wakipata shida wanakimbia kanisani. Kwenda kanisani deliverance, akawaambia mimi kuna shida moja niko nayo. Kuna mtu aliwahi niambia jambo na nimegundua hilo jambo kumbe lilinifunga. Na nilikuwa nadhania ni jambo ndogo, lakini kumbe limenifunga. Kule mchungaji akamuuliza kwani kuna shida gani? Mchungaji yule jamaa akamueleza kuna msichana tulikuwa na yeye na ilikuwa hivi. Akaniambia kwamba kwa sababu ya hivyo venye nimemfanyia kwangu hakutawahi mtoto. Nimekaa miaka 15 sijapata mtoto. Kwa bahati nzuri kumbe kanisa yenye alienda alipata yule msichana mwenye kumbe alikuwa ameambia hivyo aliolewa na pastor. Alipotua na ule jamaa akasikia maneno ambayo ameleta kanisani, yule dada akamwambia, "Oh ndugu yangu, oh kumbe ni wewe. Maneno ambayo niliongea juu yako nimeicancel, nimekusamehea, nimekusamehea. Kubali ama ukatae." Hakuna hospitali nyingine alienda, akawa amefunguliwa. Kwa hivyo kuna maneno, kuna laana zinakuja kupitia tu mdomo. Mtu anaongea tu jambo, alafu unapata maisha yako haisongangi. Siku zote wewe ni kuhangaika kuhangaika. Kumbe ni jambo mtu aliongea. Akaongea tu kadhani kakitu kama mchezo, kakakushika kakikushikaga. Lakini ninakwambia kuna njia ya kujiondoa kwa lile jambo. Bwana asifiwe. Unapata mwingine unapata amefungwa mpaka saa hizi mashamba na manini zinanunuliwa na watu wananunua maploti, lakini yeye ploti zikinunuliwa ni kusema tu nasikia akicheka akicheza pale draft akicheza hey, ploti bwana zimeshuka. Kwanza akiona kibao kile kimeandikwa ploti inatoka 150. Siku hizi ploti zimeshuka bwana. Zimeshuka na hauna hata moja. Hauna hata, imeshuka, lakini umekuwa miaka mpaka uko na historia, ulikuwa sijui wapi, sijui ulikuwa umeenda wapi, sijui ulikuwa umeenda na hauna. Hey, ploti zimekuwa bei rahisi siku hizi. Zimekuwa bei rahisi sana. Bei rahisi na hujanunua. Ni nini mbaya bwana? Wewe umefungwa, unatakana ufunguliwe. Uko na kifungo cha kilikufunga cha mchanga. Ulilaaniwa, uliambiwa mchanga wewe na mchanga wewe mmepoteano. Kama jamaa mmoja kwa Bible. Jamaa anaitwa Kaini. Angaje kuna kitu inanifurahisha sana kwa Kaini. Nataka leo nikufurahi, nikuambie jambo ambalo linafanya nipende Kaini. Na tukifika mbinguni naweza taka sana tuongee na Kaini kidogo, nimuulize historia kidogo. Nimuulize kare jingine ulikuwa nayo ilikuwa imetoka wapi? Kwa sababu kuna kitu inaniajabisha pale katika Biblia. Wakati Mungu aligundua jamaa ameua ndugu yake, kwa sababu damu ya yule aliyeuliwa iliongea na ililia sana kwamba iko katika mchanga. Mungu alikuja akakuta yule jamaa anaitwa Kaini. Akamuuliza Kaini, kwa nini nasikia kilio chako? Alimuuliza kwanza, ndugu yako yuko wapi? Jamaa unajua alimwambiaje? Ai, tangu siku gani uliniambia mimi ndio nitakuwa watchman wa huyo jamaa? Sikia courage. Na najua ni Mungu, sasa yako anajua ni Mungu. Usidhanie ati yako anajua ni nani yeye mwenye anajibu hivyo.
Naye Mungu akacheka kidogo akasema, hapana, by the way, sikukuwa nimekuja tuchongoane. Sikuwa nimekuja tuchongoane, lakini nimesikia tu damu ikilia ya huyo jamaa. Nikashindwa kwani kumeendaje? Haya, Mungu akamwambia, lakini kwa sababu ya kufanya hivyo venye umefanya, sasa kitu ambacho nitafanya cha kwanza nitalaani mchanga. Wewe ni mkulima, sasa mchanga kwa sababu ya kitendo chenye umetendea ndugu yako na ako mchangani, huo mchanga nimeulaani. Hiyo ni kumaanisha chochote utakachopanda kwa huu mchanga hakitamea, hata kama kitamea hakitakupea mazao. Umesikia? Tayari ameanza kulaani, amelaaniwa. Amelaaniwa, mchanga umelaaniwa kwa ajili yake. Jamaa akasikiza kitu ambacho nakwambia, nataka nikwambie, ninampenda huyu jamaa. Unajua alimwambia aje? Haya, Mungu akarudi akafuatanisha jambo lingine akamwambia, na baada ya hiyo wewe utakuwa mtu wa kuzunguka zunguka dunia yote, utakuwa mtu mwenye hata ueleweki, utakuwa na makao rasmi, utakuwa mtu wa kuzunguka zunguka tu. Ai, sasa ndipo akasikia jamaa, hebu nataka uone jamaa ni kulaaniwa na laaniwa, lakini nataka uone courage. Sitaki ukuwe mtu mwenye unakufa moyo haraka haraka. Yule jamaa hakukufa moyo, akaambia Mungu, he, sasa mtu wangu, sasa hapa tena umenipatia nini ngumu sana, umenipatia punishment kali sana bwana. Hii bwana, sasa kuniambia nitakuwa mpaka nikizunguka zunguka kila mahali. Sasa si watu wenye wataniona wajue chenye nimefanyia ndugu yangu, si wataniua? Mungu akamwambia jamaa, sasa jamaa ameanza kunegotiate, ameanza kubargain. Laana tayari amesharudikwa, lakini hebu ona courage, ameanza bargaining. Akamwambia sasa si nitauliwa bwana, juu watu kila mtu atajua venye nimefanya. Naye Mungu akasikia, he, jamaa akona courage, akamwambia hebu kuja kidogo. Sasa hebu ona, kumbe Mungu wetu anakuwa tu ready kuongea na mtu wakati amesikia kuna jambo, hata kama ni laana gani anakupatia. Akisikia kuna jambo, Mungu wakati umeanza kukubali kunegotiate ama kubargain, huwa hatoroki, hakuachanishi. Akamuita akamwambia kuja hapa. Kaini akakaribia. Bado wapi? Bado no, akamkaribia. Mzee akachukua kalamu. Dakika akachukua kalamu. Sijui ni chokaa alichukua ama ni nini. Akamchora kwa uso. Huyu jamaa asiwaiuliwa. Na mtu mwenye atamuua atakuwa kwa shida kubwa sana. Ikawa sasa iko kwa uso wake. Jamaa amebargain. Jamaa amebargain. Ameshawekewa guarantee kwamba hakuna mtu mwenye atamuua. Akachomoka akaenda. Akaenda, juu alitoka kule angekaa tena sasa kule katika karibu na mama yake na baba yake, juu ilikuwa jambo mbaya sana. Wacha nikwambie, jamaa alikuwa jamaa mjanja sana. Unajua alienda akafanya nini? Kwa maandiko ukisoma, jamaa alienda akaanza kazi ya mjengo. Alijenga tauni moja inasemekana ilikuwa tauni kubwa sana nyakati zile. Sasa hiyo ni kumaanisha alishajua mchanga ulilaaniwa. Akajua mimi sirudi kwa mchanga tena. Okere murume huyu. Hii imeshalaaniwa. Sasa nafanya nini kwa mchanga? Yeye akahepa. Hakwenda kwa mchanga tena. Alijua hii haitatoka juu ililaaniwa tayari. Unaona? Lakini kitu ya kwanza amepata garantia ya kuishi baada ya kubargain. Sio kama wewe ukifanyia tu jambo hata kama ni laana unasema ah, ni sawa, ni sawa na unaenda. Yule jamaa alibargain, hebu ona, amebargain na amepewa chance ya kuishi na ameambiwa kwamba hata waiuliwa na mtu. Alienda akaanza town fulani. Ukisoma kwa Biblia pale kwa historia yake, yeye ndiye alijenga hiyo town, ikawa town kubwa sana. Hiyo ni kumaanisha akatorokea kwa shughuli tofauti. Akajua mimi mchanga siwezi jaribu. Mzee kulingana venye niliona amekasirika. Baada ya kujua chenye nimefanya, hii mchanga yenyewe nikipanda haitatoka kitu. Akajua mimi sipandi kitu. Kuna kitu nitafanya ya ukulima tena. Hakuwahi lima tena. Shughuli ya ukulima alimalizia hapo. Aliamua ingie wapi? Lakini wewe ukilaaniwa ama uambiwe jambo ni kurusha tu mikono. Ah, wacha ikae. Sawa. Sawa God, ba sawa. Utakaa na laana, utahangaika. Unajua kama hange bargain kwanza hiyo ya kuuliwa, hange survive mwaka moja hata pengine ingegonga. Angegongwa akufe. Hangeenda mbali. Hapo alichanuka sana. Kuuliza, na unaona courage, anajibishana na Mungu, anamwambia sasa bwana, si bwana nitauliwa bwana. Nitauliwa, hii kitu ambayo nimefanya sio mzuri. Mungu e bwana, Mungu naye ni mzuri. Akamwambia kuja kidogo, alama. Baada ya kuna sasa nataka nikufunze jambo. Wakati either ni jambo umejingisha wewe mwenyewe la kwa laana. Unajua kuna watu wanajingishaka kwa laana wenyewe. Kama Kaini laana yake ilikuwa ni yeye mwenyewe alijingi. Na kuna wengine unapatanga ni laana ya kufanya nini? Ya kuletewa, ama mtu amekunenea mambo mabaya ama amekutendea kitendo cha kikafanya ujipate katika laana. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakuwa kwa sababu kuna maandiko inasemaga hata nikipita katika bonde la mauti Bwana atakuwa pamoja nami. Sijui unaona, sio ati kama kuna hilo jambo linaongeaga ni kwamba unaweza jipata umeingia kwa jambo ambalo sio nzuri. Sio kuingishwa, kuna wenye wanajiingisha na kuna wenye wanajipata wameingishwa. Bwana asifiwe. Kaini alijingisha mwenyewe kwa sababu yeye ndiye alifanya kile kitendo.
Lakini kuna watu unaweza kupata mtu amekuja amekunenea mambo mabaya. Ameanza kukwambia ai, wewe hutawahi tajirika. Unafaa wewe umujibu, mwambie ai, mimi nitatajirika kwa sababu Mungu wangu yuko hai. Tayari umeshapinga na umeipinga kwa njia ya kubageni. Kwa hivyo tayari umefanya nini? Umenegotiate. Lile jambo halitakuwa na nguvu. Halitakuwa na nguvu. Mtu mwingine aliwahi bageni maisha yake ni jamaa anaitwa Esau. Niliwahi kupea historia ya Esau. Wacha nikurudie kidogo. Sijui kama unajua Esau baada ya ndugu yake Yakobo kubarikiwa na baraka zote. Kuna maandiko hapa, hebu nikusomee kidogo. Kitabu cha Mwanzo 27, Mwanzo 27:38 inasema hivi. Mwanzo, kama kuna kitabu fungua Mwanzo 27:38 inasema hivi. Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu baba yangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Sikia Isaka naye, hebu sikia baba yake Isaka naye venye alimwambia. Baada ya Esau kumuuliza baba yangu, hebu sikia swali yenye alimuuliza ati baba yangu, uko na baraka mmoja tu kweli? Hivyo ndivyo hata wewe unafaa uulize Mungu wako. Kwani baraka yako ni moja tu kweli kabisa, ati kwa sababu nibariki huyu na muonaga ako na gari mzuri, ako na boma mzuri. Kwani baraka ni hiyo moja peke yake? Si uko na baraka mingi Mungu, si unibariki na hizo baraka pia, si hata mimi unipatie. Esau akalilia baba yake akamwambia, kweli kabisa baba yangu, unataka kusema ulikuwa na baraka moja peke yake? Hiyo ni kunegotiate, aliweza kunegotiate sasa. Hai, yeye hakurusha mikono kumwambia ati umebariki Esau ndugu yangu Yakobo na mimi ukaniacha. Sawa basi, haina shida. Hakunyamazia hapo. Baada ya kujua baraka imeshachukuliwa na ndugu yake, alienda kunegotiate, alienda kubargain. Akauliza baba yangu, na kuuliza tu niambie, kwani ulikuwa na baraka moja peke yake? Na hiyo ni swali nzuri sana, hiyo ni swali ya kubargain. Hebu sikia naye baba yake venye alimwambia. Isaka akamwambia, Isaka baba yake akajibu, akamwambia, angalia penye manono ya nchi pata kuwa makao yako. Hiyo ni laana. Sasa hata afadhali angeongea na mzee. Juu sasa hapa mzee naye, mzee amejijaza kujijaza. Badala sasa hata anyamaze, amwambie iko hivyo, sikia vitu yenye anamwambia. Anamwambia kwanza, hebu sikia tu neno la kwanza lenye alimwambia. Akajibu, baba yake akajibu, akamwambia, angalia penye manono ya nchi pata kuwa. Unajua kitabu pameandikwa pata kuwa, ni kama pata kuwa, sio pata kuwa, ni pata kuwa. Kwa sababu ukisoma kwa lugha nyingine utaelewa hiyo jambo. Pata kuwa makao yako. Unasikia kwa manono ya nchi tayari ameanza kupewa, ni kama laana sasa. Hebu ona, amekosa kubarikiwa. Alafu tena baada ya kuuliza maswali sasa ameanza kunegotiate. Baba yake anajijaza, amekuwa kama Mungu sasa, tayari amejijaza kujijaza. Anamwambia kwa manono ya nchi pata kuwa na nafasi yako. Yaani hiyo ni kumaanisha mazao. Hii uzuri yenye tunaonaga mahindi, ngano, hiyo asahau mahali popote penye pako na vitu nzuri zenye zinatokanaga na umande na unono wa mchanga, hata patana na kitu kama hicho. Hebu sikia haya, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Umesikia amemwambia mambo mawili, kwa maneno ya dunia hautapatana nayo, na kwa umande, umande ni mvua na mambo kama hizo, hautapatana na uzuri wa hizo vitu. Yaani uzuri wa mvua wewe hautapatana nao. Hiyo ni kama laana sasa anapatiwa, kuambiwa wewe umelaaniwa, wewe mambo yako yote imelaaniwa sasa, hautawahi enda mahali ama utakuwa chini. Hebu sikia hapo hivyo chini hapo 40 inasema hivi, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo. Hebu sikia, ameanza kumpea threat. Threat zenye watu wengi sana wamepata kwamba wewe utakuwa sasa ukisaidiwa na mandugu zako na madada zako, wewe hutawahi faulu, wewe utakuwa mtu bure kabisa. Hebu sikia, kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa. Hebu sikia sasa, hapo ndipo kuna jambo nzito na nzuri ambalo ninataka kukuja. Na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Hebu sikia baba yake baada ya kumpea laana, kumwambia mazuri ya dunia wewe, hii vitu zenye zinatokanaga na mvua, mchanga, kupanda vitu kama ngano na mazuri kama mahindi, vitu zote zenye zinatokanaga na mchanga na mvua wewe hautapatana nayo. Kwa hivyo yeye amegarantiwa kwamba mchanga yeye upande wa mchanga hana baraka yeyote. Ni kama tu Kaini, kwa mchanga yeye akawa ni kama amelaaniwa sasa. Na kwa vitu zenye zinanyesha zinamea zinakuwa vitu mzuri za dhamana. Ameambiwa hiyo ujue sasa hiyo utawahi kutana nayo. Na akaamua kwanza hivyo, wacha sio hivyo, utakuwa mdogo wa ndugu yako. Lakini kuna jambo moja alimwambia, na unasikia ni kwa ile harakati ya bargaining. Akamwambia, lakini utakapochoka, hebu sikia, utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo lako. Wakati utasikia huo mzigo umekuwa mzito sana, utajitoa mwenyewe.
Yaani kumbe kuna kanjia. Hiyo ndio kitu ambacho nafurahiaga Mungu. Yaani hata baada ya ile laana yote baraka imeenda, laana ndio hiyo mpaka umeambiwa, umesikia na masikio yako kwamba wewe duniani ujue sasa wewe mahindi hata usiwahi panda, juu ukipanda haitamea. Na hata ikimea haitazaa. Ngano usishinde ukipanda, hata ukipanda haitamea. Na hata ikimea hutaivuna, itakuwa tu bure, itakuwa inakuisha hivyo ama inakuja inakuliwa na wanyama, inaisha hivyo. Hebu ona. Lakini akamwambia, lakini wakati utakapochoka na hiyo maneno, wewe mwenyewe. Sasa ile design ya yule Lazaro venye alitoka kwa kaburi, amefungwa kabisa kabisa kabisa, lakini tunaona Yesu alimuita akatoka akiwa amefungwa kuanzia macho hadi miguuni. Lakini alifanya nini? Alichomoka. Hiyo maandiko imeanza kugongana. Umeanza kuona? Ati lakini utakapochoka na hiyo maneno ambayo nimekuambia na maneno ambayo yamekukuta, utajiondolea hiyo maneno na utakuwa umegutuka na umechomoka. Hiyo ni kumaanisha umefungwa kila pahali, lakini kuna exit. Move. Fikiria jambo lingine sasa. Mambo yote yamefungwa. Umefungiwa mchanga. Tumeona Kaini baada ya kufungiwa mchanga alienda akakuwa contractor. Na contractor obviously iko na do. Kwa hivyo akawa mchanga hutani nayo, lakini contracting inaendelea. Akawa mje yeye alikuwa fundi wa kwanza duniani ambaye alijenga tauni kubwa zaidi. Sasa nataka uone amekwepa baada ya kubageni, ameanza kukwepa ile laana. Bwana, unajua penye ile bahati ya ule Kaini ilipatikana ni pale penye alijaribu kubageni na Mungu. Sasa ile kubageni ilimpea chance kitu ya kwanza kuishi, alafu akafikiria baada ya kupewa maisha. Sasa juu ako na maisha, unajua ukishapata maisha unaweza fikiria mambo mengine mengine. Ndio tunawaambia nyinyi Christian, kwenu watu wa kufikiria haraka sana. Ukishajua hii njia imefungwa, jaribu kutafuta mbinu nyingine, kwa sababu Mungu akiona venye unakwepa kwepa laana, hapo ndipo anaamua na kubariki. Mtu anaitwa Jabez aligundua jina lake ndilo limelaaniwa, akaenda akabageni na Mungu akamwambia, "Woi Mungu, kumbe naweza kuwa nimekula shida hii miaka yote na ni jina yangu iko na shida, na kuomba nibadilishie jina." Hiyo ni bageni. Hiyo ni yaani, ukishajua penye shida yako iko, kuna uwezekano wa kuchomoka. Esau akaambiwa, ukitakapochoka na hiyo maneno unaweza fanya nini? Unaweza ponyoka. Kwa hivyo hapa kuna kuponyoka. Mtu asiwahi kuambia ati situation yenye huko ati kwa sababu sijui ni nyanya yako alikulaani akasema sijui maneno gani, sijui akasema wewe hutawahi olewa, sijui wewe hutawahi faulu kwa maisha yako. Hiyo sio kitu. Wewe tafuta mbinu ya kuponyoka. Kwa hiyo ni watu wengi sana waliwahi laaniwa, lakini walishaponyoka kwa sababu walijifanya wakakuwa wajanja. Amen. Na Mungu huwa anapenda sana wajanja. Maneno yenye uliwahi ambiwa, hata kama ni nyanya yako, hata kama ni babu yako, hata kama ni baba yako. Kama Mungu mwenyewe amekuja kulaani jamaa ameua ndugu yake, lakini jamaa ameponyoka. Unajua aliponyoka? Aliponyoka. Kwa sababu kama alienda na akakosa kulima tena na amegarantiwa kuishi bila kuuliwa na mtu, sasa si ameshaponyoka tayari. Akawa sasa yeye anaendelea na maisha tu. Yeye alikaa miaka vizuri sana na akazana sana. Ukisoma Biblia utapata uzao wake uliendelea. Hata pengine wewe ni mmoja kati ya watoto wa Kaini na ujuagi. Unaweza jipata hadi ni mjukuu wa Kaini. Juu aliona akaendelea na maisha. Hiyo ni kumaanisha laana ile baada ya kupata bargaining ili alipata kupenya. Esau, wacha nikupe story ya Esau. Esau baada ya kubagaini na kuambiwa akajua, oh, baba yake wakati alisema hilo jambo hilo ndilo alishika. Ati lakini wakati utakapochoka. Oh, kwa hivyo Esau mara moja akajua, kwa hivyo kuna njia ya kuchomoka kwa hii laana. Bwana asifiwe. Ni sawa kila kitu yangu imechukuliwa, ni sawa baraka zote zimechukuliwa, lakini kuna mbinu. Sasa unajua mbinu yake ilikuwa ni gani? Akafikiria siku moja, akafikiria. Ai, siku moja akaenda akaamua, akaanza kuchimba shimo. Shimo kubwa hata ajui penye anaenda. Kuchimba chimba hivi akakutana na kitu ina shine shine. Kumbe ni dhahabu. Akaja na hii ni vitu mzuri sana. Hii inaweza anza biashara nayo. Akaanza kwenda kuuza tu dhahabu. Anaanza kuuza kidogo kidogo watu wakaanza kupendezwa na dhahabu sana. Akawa mtu mwenye anachimba migodi, migodi, migodi. Wacha nikuambie kitu ambacho inakuwa ya ajabu kwa Biblia. Kama kuna mtu alipata mali mingi hapa duniani ni Esau. Alitajirika kuliko ndugu yake ambaye ni Yakobo. Tayari ameshafanya nini? Ameponyoka katika laana yake. Ameponyoka. Hata wewe unaweza ponyoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kubagaini. Mwambie mwenzako jifunze kubagaini bwana. Mwambie jifunze kubagaini. Wacha kuwa mtu wa kukufa moyo haraka haraka. Bwana asifiwe. Hata Ibrahimu alibagaini na Mungu akati aliposikia kuna nchi inaenda kumalizwa hapo ambayo ilikuwa inaitwa Sodom and Gomorrah. Alimuuliza maswali, kukipatikana watu 50 unaweza wachana na hao watu? Mungu akamwambia mimi naweza wacha. Akaenda kirudi chini na 45 na 40 na 30 na 20 na 10.
Mungu akaendelea kumwambia mimi naweza okoa hiyo nchi kama kunaweza patikana mtu kama huyo. Lakini kubali ama ukatae, hakukupatikana. Alikuwa anajaribu kufanya nini? Kuokoa. Alikuwa anajaribu kubageni na Mungu kwa sababu alijua Mungu, ukibageni na Mungu kuna chance. Hata wewe kama ukijua hivyo, aidha ni laana gani, hata kama ni nani aliongea kwa maisha yako. Hata kama ni mzee yako alikutupa na akakwambia wewe hautawahi pata bwana. Ai, wewe mjibu hapo hapo, usiongojee kwenda mbali sana. Mwambie ai bwana, mimi nitapata hata wakubwa hata kuliko wewe. Sasa tayari umeshabageni. Mungu ameshajua umeshabageni. Utaenda hivyo, Mungu akusaidie upatane na wa nguvu kuliko yeye. Akikuangalia hivi ashangae kama ni wewe. Si ati kwa sababu umeambiwa mguu yako yote mbili ni ya ushoto unaanza kuangalia yenyewe. Kai, woi, mguu yako mbili ni ya ushoto. Unajua kuna wanaume wana siku hizi wanajua kutusi sana. Anaambia bibi yake na ni mrembo. Tunajua mguu yako yote mbili inakaa ya ushoto hata. Nikiangalia naona ni ya ushoto. Mpaka unaanza kujiangalia. Yaani hata mpaka unasahau kwamba sio ushoto. Unaangalia na unaona iko sawa. Mpaka unaanza kulia wewe mwenyewe. Hiyo maneno acha bwana. Kuwa mtu akubagaini bwana. Mtu akikwambia jambo mbaya mjibu jambo na ujaribu kuongea jambo nzuri. Mwambie hili jambo lenye umeniambia no. Mimi nitafaulu, nitakuwa mtu wa ajabu sana. Nitakuwa mtu mwenye ameinuliwa sana hapa duniani. Wacha kuniambia mambo. Ni watu wengi sana walishaepuka baada ya kubageni. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako tena, kuwa mtu wa kubageni na maisha yako bwana. Usiamue kila kitu nasema tu sawa. Ati kila kitu mtu anakuambia mpaka kuna watu mambo unaona kama ule jamaa wa mtoto. Aliambiwa tu kama mchezo ati hautawahi kwa kuta ili ya mtoto. Akaoa baada ya miaka kama 10 hivi kukakosekana mtoto. Hebu ona na nikufu. Lakini kama angeongea jambo pengine lingemsaidia, lakini juu hakuongea alisema ai tunajua vile mnakuaga kwenda huko. Hakuna kitu yenye alisema ya maana. Angesema hapana, mimi nitapata watoto kwanza, nitakuwa na watoto wengi sana. Watoto wangepatikana tu kwa sababu angepata mbinu nyingine. Angenena hivyo hata pengine angepatana na huyo dada miaka kama imesonga kabla hajaoa na wakuwe marafiki, pengine na amwambie mimi hata nilishaolewa na mtu mwingine. Na yule dada pengine amwambie hata maneno yenye nilikwambia nilikusamehe. Kwa hiyo harakati, kwa sababu ulishabageni. Lakini kama hutabageni utajipata wewe unaenda ukienda mpaka kaburini. Bwana asifiwe. Na tumeona kuna uwezekano hata kama umefungwa na jambo gani, kuna uwezekano ya kuponyoka kwa lile jambo. Hata kama umefungwa sanda, miguu yako imefungwa kila pahali, uko na uwezo wa kuchomoka. Bwana asifiwe. Yesu akikuita tu njoo, hata kama umefungwa mpaka wapi utatoka. Na unajua aje, baada ya kuchomoka hivi, mambo zenye zimekufunga, sasa hapo ndipo Mungu ataamuru huyu mtu afunguliwe. Kwa sababu Esau ama Lazaro alipochomoka ndipo alipata chance ya kufunguliwa. Lakini kama hangetoka kaburini, hakuna mtu angejua hata amefufuka, angekuwa amekaa tu huko. Lakini walitukia jamaa ndio huyu amekuja. Sijui alikuja kama akirukaruka. Yesu ndiye akawaambia hebu mfungueni huyu jamaa. Wakamfungua. Kwa hivyo kuna uwezekano umove hata kama umefungwa miguu na mikono, unaweza songa. Na ukishasonga pale ndipo safari yako ya kuanza maisha mapya. Safari yako ya kufunguliwa itaanzia hapo. Utafunguliwa sana na mambo na laana zote zenye zimekuwa zimenenwa, aidha ziliongelewa. Na kuna mwimbaji alisema, akasema mambo yote yaliyonenwa na watu waliokufa na walio hai yatapotea kwa njia saba. Hiyo haitapotea kama umenyamaza ama kusema sawa. Sawa, unajua ni kama kukubali, hiyo ni kama accepting. Unajua ukisema sawa, hiyo ni accepting, na umekubali. Hiyo ni kama kusema amen. Sawa na amen haina tofauti. Wakati umeambiwa mambo mabaya mabaya na mtu na ni mambo inakaa laana laana, wewe nawe useme sawa, hiyo ni kama umesema amen. Umekubali. Umesha receive. Amen. Sasa chunga bwana, usikuwe mtu akusema sawa. Mtu akisema jambo kwa mtu mwenye anasikiza sana, kuwa na masikio sharp kama Kaini. Jamani, kulaaniwa na laaniwa lakini anasikiza. Alafu astuki, wacha na kustuka sana wakati mtu anakuambia mambo. Unajua kwa vita mimi najua maneno ya karate kidogo kiasi. Nasikianga kwamba ama ni kulingana na training yenye inakuwa pale, sio kusikia, ninajua kidogo. Ukiwa umekutana na mtu anataka mumeanza kurushiana makonde, haufai kukasirika wakati umeanza kupigana ile vita. Unajua ukipigana nini inatokelezeanga? Ukikasirika ile kujipanga yako ya hiyo karate kama umesomea inapoteanga. Sasa inafaa ukuwe fresh. Hata ukigongwa ngumi, hapana kasirika. Sasa wewe kumbuka unafaa uzisimamishe kiaje. Kama ni tai chi, unajua mkono nitaipeleka hivi, akileta hii na iondoa hivi. Hivi unajua nikiondoa hivi naweza mpatia teke bila yeye kujua. Unaona? Kwa sababu hauna hasira. Lakini ukiwa na hasira zile tactics hautazikumbuka. Ukiwa na hasira utasahau, utaanza kupigana ujinga ujinga, wewe ndio utanyoroshwa sasa. Kwa sababu unarusha makonde ya hivi inasimamishwa, unapatiwa. Unarusha ingine, inasimamishwa, unapatiwa. Sasa hiyo itakuwa hatari. Sasa hata wewe wacha kuwa mtu ati kila jambo ukiambiwa hata kama ni jambo baya, wacha kuwa mtu akukasirika haraka haraka, sikiza, urudi mwambie hiyo yote nimesema. Mimi kulingana na Mungu mwenye naomba sioni ni kama kuna jambo hata moja litafaulu. Mimi chenye umesema Sasa labda wewe kikugeuke, lakini mimi nitakuwa mtu wa ajabu sana, na utaiona, utashuhudia kwa maisha yako. Tayari umeshapinga ile jambo, umenegotiate. Kumaanisha kuna njia. Sasa hata kama ilikuwa ni tayari ni laana, tayari umepata njia ya kufanya nini? Kupenya. Kuna jambo lita happen kwa maisha yako na utakuwa umepenya ile laana. Tuinuke juu, tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Kama umebarikiwa, pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kama umebarikiwa, nataka ushangilie na upigie Yesu makofi mazuri. Na useme nitanegotiate kwa maisha yangu, sitawahi kusema sawa. Sema nitabagini maisha yangu, sitasema kila kitu sawa. Amen. God bless you. Mungu awabariki sana. Yesu awainue. Mungu azidi kuwapea hekima, masikio ya kusikiza mambo yakikuja, ili muweze kuepuka shida yote na maneno yote ya kiibilisi. Bwana asifiwe.
Amen.
The praise and worship, muinuke juu, muje tu hapa mbele, tuingie katika kipindi cha kupraise.